Mama wengi wamemzungumzia na kila nikiangalia watu waliomzungumzia hajawahi kubadilika. Alikuwa ni mama, yani kwa maana halisi ya mama, mlezi, mshauri, anajua kuongoza. Mimi ni matunda ya Mama Rwakatare. Ukiniona hapa, alikuwa akinichukua, ananishauri, atanikaripia, atanielekeza mahali sahihi na kitu sahihi cha kufanya, na hasa kwa habari ya mambo ya Mungu alikuwa akinishika masikio akasema, usimwache Yesu Christina, usiache Yesu mwanangu. Tumeona kazi aliyoianza, mnara aliyosimamisha. Kumbe Mungu alimwandaa ili asimamishe mnara, hata kama hayupo, watu tunaabudu, watu tumekuja kuona Mungu.
Na je, unamzungumziaje mchungaji wetu wa sasa hivi ambaye ni mchungaji kiongozi Rosemary Mgeta?
Ni mama ambaye amefanya kazi na Mama Rwakatare, na kitu ambacho mimi ninashuhudia ni kwamba kumbe mama alikuwa anapanda mbegu. Mungu awabariki sana watu wa Mlima wa Moto.
Amina. Na je, unawaambia nini wanaokutazama sasa hivi na wakukusikiliza?
Lazima tuendeleze kazi ya Mungu. Moto umeongezewa tena kuni, ni kama moto umeongezeka tena.
Nilimwambukiza umeme, nikamwambia sasa umekuwa mama, basi na kuambukiza umeme. Yesu apewe sifa. Amen. Lakini kinachotufurahisha, Bwana Yesu apewe sifa. Angeweza kufanya fanya, lakini anaimba kwa heshima kwa kumtukuza Bwana.
Wewe waitwa nuru, eti nuru ya watu, ukiingia kwangu minang'ara. Ndani ya hiyo nuru eti kuna uzima, ukiingia kwangu nina uzima. Uso wake Yesu aliye sura yake Mungu umeingia kwangu minang'ara.
Mama, asante mama, ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe mama.
Ndani ya hiyo nuru eti kuna uzima, ukiingia kwangu nina uzima.
Ukiingia kwangu, ubarikiwe mama, ubarikiwe baba yangu.
Uso wake Yesu aliye sura yake Mungu umeingia kwangu minang'ara.
Ubarikiwe mama, ubarikiwe mama, ubarikiwe, ubarikiwe.
Nuru ya Injili, utukufu wake Kristo umeingia kwangu minang'ara.
Wapi shangwe, wapi shangwe, wapi shangwe? Hey! Ubarikiwe. Umenifanya ning'are,
Umenifanya